Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama ya leo. Mimi naitwa Tumaini Meshak na hii ni Minibuzz. Niko na mwenzangu
Naitwa Masaya kudownload ama Rasta Mla Kongoro, kwa kifupi nyama sili mshikaki na jaribu kwa mbali. Ndio, ndio,
kama kweli mishikaki unajaribu kwa mbali. Masai, leo tuna mada mbili, na mada ya kwanza ambayo tutajadili ni mada inayowahusu wagombea. Wanahitaji mdahalo wa urais kwa mwaka huu?
ndio, ndio.
Hatujui, tutaongea kuhusu leo hiyo.
Tutapata hapo hapo.
Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili tutajadili kuhusu filamu na muziki wa kimagharibi kuathiri maadili yetu.
maadili yetu. Ni kweli, najua hujataka kusema maadili yanaathiri vipi maadili yetu.
Ndio. Kuna mtu mwingine ukisema maadili anafikiri ni dili kama dili zetu vile.
Ni kweli, ni kweli. Lakini kabla tujaanza rasmi, tupate breki kidogo. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo. Tumerudi. Mada yetu ya kwanza, Masai, inasemaje?
Mada yetu ya kwanza inasema hivi: je, unadhani wagombea urais wanahitaji mdahalo katika urais?
Ni kweli katika kugombea urais wanahitaji mdahalo?
Ndio, ndio.
Wewe unaona wanahitaji?
Sana sana tena mdahalo ikue tupu.
Wewe Masai. Ni kweli. Mwaka huu, mwaka 2015 ni mwaka muhimu sana kwa Watanzania wengi, wengi sana. Natumaini ni wote, si ndio?
Ndio.
Ni mwaka muhimu sana kwani mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka mwezi wa 10 kutakuwa kuna uchaguzi.
Ndio. Oktoba.
Oktoba.
Ndio.
Na katika kila uchaguzi lazima wale wanaopiga kura wapewe elimu, si ndio?
Ndio.
Elimu ya kupiga kura, si ndio? Na hii elimu unajumuisha vitu vingi, jinsi ya kupiga kura, najumuisha kitu gani kingine?
Ndio. Na pia kutambua sera za mgombea na falsafa zake na mikakati.
Hii kabla hatujaenda huko Masai, katika kupiga kura kunajumuisha mambo mengi, kunajumuisha jinsi ya kupiga kura, vipengele ambavyo vinahitajika uvijue wewe mpiga kura, ujue kanuni zote zile za kupiga kura, maanake huwezi kwenda sehemu ukafanya kitu bila kuwa na uelewa, si ndio?
Ndio. Ndio. Lazima utambue.
Sasa nyinyi mnaona elimu hii ni muhimu?
Umuhimu ni kwamba kwanza lazima niwajue wale wanaogombea ni kina nani, nikishawajua nipate hiyo elimu, na elimu hiyo inatakiwa itolewe na serikali mapema kabla ya uchaguzi, kwa sababu nitakavyoingia mimi pale kupiga kura, kutakuwa kuna mamluki wanaweza wakanidanganya, bwana huyu hapa ndo mgombea unayemtaka wewe, kumbe mimi simtaki huyo. Kwa hiyo tukipewa elimu sisi tutachagua kiongozi tunayemtaka.
Mi ningependekeza kama hivyo watoe somo kwa watu kama sisi, kwa Tanzania wote yani,
Na sasa hivi tushushe watu, najua kwamba mna hamu ya kuendelea na mdahalo na majadiliano yetu kwa siku ya leo, lakini tumshushe dada kwanza, tukirudi tutaendelea na mada. Tumeshusha watu na sasa hivi tunaendelea na mada. Masai, wadokezee kidogo, mada gani tunaizungumzia kwa siku ya leo?
Ndio. Mada yetu inazungumzia kwamba je, wagombea urais wanahitaji mdahalo?
Unahitaji huu mdahalo wa urais.
Ndio.
Tukiwa tunaongelea kabla tujawashusha watu, kuna umuhimu gani wa elimu hii ya kupiga kura?
Ndio.
Nilivyoelewa mimi kwamba utaratibu wa upigaji kura unatakiwa utolewe mapema ili watu wanajua kwamba tunaanza na stage ipi na tunamalizia ipi.
Sasa wananchi hupata wapi taarifa juu ya sera za wagombea, hasa wagombea wa urais?
Elimu ya kupiga kura tunafundishwa mashuleni mpaka hata wagombea wanatufundisha, lakini kinachokuja kutokea Watanzania tulio wengi tuna njaa, na njaa ndio inayoharibu, kwa sababu kiongozi anakuja kutoa sera zake, ukazielewa vizuri zile sera, baadaye anakuja kukuvuruga,
Anakuvuruga kivipi?
anakuvuruga sababu utakuwa una njaa.
kwa sababu mtu unaweza kukuta labda mgombea wa chama fulani anakuja labda anichagueni mimi nitafanyia hivi na hivi na hivi, alafu akawa atekelezi. Alafu katika kwenda kumchagua vile vile, mnaenda kuchagua pale, labda mtu kama ndio hivyo, mtu una njaa, unakuta chama ambacho unakitaka yeye hakina hela, unaenda sehemu nyingine, njoeni mnapewa hela, unakuta ndio hivyo.
Kwa hiyo na nyinyi mnachukua.
Wapo baadhi ambao hawazijui haki zao za msingi wanaye.
Sasa kama ndio hivyo, leo tunazungumza kuhusu mdahalo wa urais Wa wagombea urais.
Ndio.
Kwa mfano kule Kenya, Masai, hebu eleze kidogo kule Kenya mwaka 2013 kulikuwa na
2013 waliweka mdahalo juu ya wagombea 8 na wakazungumzia, wananchi wakapewa fursa ya
kuwauliza maswali,
kuwauliza maswali wale wagombea 8, na pia katika vituo vya television ilirushwa live na watu kupiga simu kutoa nani kuwauliza maswali wale wagombea.
na mdahalo huu ulizaa matunda, kwani ulibadilisha mitazamo ya Wakenya na ikaonyesha kwamba umoja wa wananchi ni nguvu.
Sana. Ni nguvu ndio.
Sasa nyinyi mnaona kwa kuwa sasa hivi tumekuwepo na mitazamo tofauti kutokana na hii midahalo tulivyoongea, mnaona kwamba hii midahalo ikianzishwa hapa Tanzania, ambayo itakuja kuanzishwa kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu, italeta mabadiliko na hayo mabadiliko yatazaa matunda? Dada.
Kwa upande wangu nadhani midahalo italeta mabadiliko kwa sababu kila mwananchi atachangia chochote kile, yani hoja yake ya muhimu, anataka nini Tanzania kifanyike, kipi kibadilishwe na mgombea gani ambaye anamhitaji. Hivyo nadhani mdahalo ni muhimu.
Nchi yetu mwaka huu inaingia katika uchaguzi mkuu uchaguzi mkuu ambao tunaenda kuchagua rais, kuchagua wabunge pamoja na madiwani. Hili swala la midahalo ni jambo la msingi sana, na nchi zote kwa kweli ambazo zimepiga hatua katika demokrasia ni jambo ambalo hufanyika katika kila uchaguzi unaotokea. Hivi tunavyoongea ni kwamba mijadala kama hii inaendelea nchini Uingereza, ambapo wagombea wanakaa pamoja, wanaeleza sera zao, wanauliza maswali ya wananchi. Kwa umuhimu mkubwa wa midahalo hii kwa kweli ni mambo mawili. Moja ni kugonganisha sera za vyama mbalimbali na wagombea mbalimbali ili wananchi wapate kuzielewa sera hizi zinasema nini na sera zipi zinajibu matatizo yetu ambayo tunayo. Kwa hiyo kazi kubwa ni hiyo. Lakini ya pili ni fursa kwa wananchi kupima uwezo wa wagombea katika kufikiri, katika kukabiliana na changamoto mbalimbali, ujanja wao, creativity yao, namna ambavyo hawa watu kweli tukiwakabidhi mamlaka makubwa wana uwezo wa kutatua matatizo yetu. Kwa hiyo ni kipindi hiki anaulizwa swali papo kwa hapo. Ile anapojibu swali inatoa fursa kumpima uwezo wake wa kiakili, kwa sababu kwa kweli kazi ya uongozi ni kazi ya kufikiri. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya kiongozi ni kwamba huyu mtu ana uwezo wa kufikiri, ana sera sahihi, ana mikakati sahihi, anaweza kuelezea hiyo mikakati. Lakini vile vile tukumbuke kwamba huyu mtu ndiye anakwenda kuwa sura ya nchi. Kwa mfano, ukishakuwa rais ndiye unakuwa sura ya nchi. Kwa hiyo ukifanya vizuri tunaambiwa Tanzania inafanya vizuri, ukifanya vibaya tunaambiwa Tanzania inafanya vibaya, na atakwenda kutuwakilisha katika nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo lazima tumpime uwezo wake wa kujieleza sawa sawa, na hii katika midahalo inatoa fursa muhimu sana kufanya hivyo. Mijadala hii ni muhimu na itabadilisha sana namna ambavyo tunafanya siasa zetu, namna ambavyo wananchi wanapiga kura, kwa sababu wananchi kwa mara ya kwanza watapata fursa ya kuweza kuwajua wagombea, kuweza kujua sera za wagombea. Ina maana kwamba wananchi wanapoenda kupiga kura, wanaenda kupiga kura wakijua wanamchagua nani, kwa sifa zipi, kwa vigezo gani. Kwa hiyo itabadilisha sana.
Mtu anaweza akawa ana sera nzuri kwenye ule mdahalo, lakini kuongea hawezi. Unajua kuongea nayo ni talent, kuongea hawezi. Sasa pale Watanzania inabidi waangalie wenyewe, je, tukimchagua huyu rais kuongea kwenyewe ni shida, akienda huko nje atatusaidia nini? Atapata kweli misaada? Hawezi kuongea. Lakini kuna mwingine atakuwa na hana sera, lakini kuongea anajua sana. Sasa hapo ni kazi ya Watanzania kuchuja yupi tumchague.
Na sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada. Tumerudi, tumeshusha watu, tunaendelea. Utafiti unaonyesha kwamba wananchi wengi hawapati nafasi ya kuchambuliwa, ya kufafanuliwa na pia ya kukosoa sera za wagombea. Mnaona kwamba yote haya yakitendeka katika mdahalo, kama tulivyosema kwamba wananchi watakuwa wanaulizwa pia na watapata muda nayo wa kuuliza maswali. Mnaona yote haya yakitekelezwa, viongozi wanaweza wakawajibika?
Ni sawa, itawabadilisha kama wataulizwa maswali vile ipasavyo.
Lakini ni mara chache sana kwa viongozi wetu wa Afrika, ni mara chache sana, kwa sababu unakuta viongozi wengi tunaambia, kwa mfano midahalo mingi mimi mshiriki, mfano ilikuwa hapa Ubungo, Mmoja tukauliza maswali mpaka mengine wakakasirika, akiwemo ni mgombea mbunge ambaye siwezi kumtaja jina lake.
Hamna sita.
Yeye alikasirika, tuliuliza maswali lakini alikasirika kabisa mpaka midahalo ile ikaishia katikati, haikuendelea tena pale Ubungo Plaza.
Wewe unafikiria kwa nini alikasirika wakati ni haki ya wananchi kujua sera zake? Lazima watu wazihoji sera zake, lazima watu wazichambue sera zake, tupate kujua kweli kile anachoongelea ndio atakuja kukitekeleza ama imekuwepo ni maneno tu, maneno tu.
Kwa sababu hivi, kwa sababu mgombea yoyote yule anakuwa yeye hajijui, nadhani kwamba mimi zamani nilikuwa vipi. Kuna watu wakuuliza maswali mpaka hapo background yako wanataka tuwajue kwamba zamani wewe ulikopo hivi, sasa hivi wewe unataka kugombania uchaguzi huu, unataka kukuchagua kama kiongozi. Unadhani hapo zamani ulikopo hivi, sasa leo unataka kuwa hivi, wewe utatupeleka pabaya. Mtu anakasirika, mtu ananuna, anaweza anatoa kashfa mpaka mambo mengi nimeshiriki katika mambo ya midaharo.
Sasa hivi tushushe watu alafu tuendelee na mada.
Utulie tu hapo, mada yetu imechangamka leo.
Tumeshusha watu, tunaendelea na mada. Dada, ulikuwa unataka kujibu swali langu, naomba unijibu tukakuweka on hold.
Mimi nilikuwa nataka kuchangia mada. Cha kwanza, viongozi wenyewe wakubali kukosolewa, kwa sababu kuna vingi tumeviona viongozi wakiyafanya huko nyuma, mambo ya escrow, mambo ya nini katika, na mengine wameshaahidi huko nyuma hakuweza kuyatekeleza. Kwa hiyo wananchi watakuwa na ile shauku ya kujua kwamba kwa nini ilikuwaje hapa, kwa nini ulifanya hivi hapa, kwa nini hukutekeleza hiki ulichosema kipindi kile katika sera zako. Je, tutakapokuchagua sasa hivi utaweza kutekelezea 1, 2, 3? Unaona?
Kutokana na hilo, mnaona kwamba iwe ni lazima kwa kila mgombea kushiriki kutokana na hayo mnayoongelea? Kaka kaongea hii na wewe mnaona kwamba
Nimesema, yani mimi nasema kwamba ni lazima kwa kila mgombea kushiriki.
Yaani kwa mtizamo wangu nilikuwa napendekeza hata kwenye hii katiba ya sasa hivi hicho kipengele kingewekwa. Yaani wagombea wote lazima wakanadi sera zao kwenye midahalo ndio wachaguliwe.
Alafu vile vile tutakuja kuweka sheria, atakuja kujicomment yeye mwenyewe sera zake anazozitoa, kama kutimiza ana jukumu mwenyewe.
kwa hiyo wewe unasema watu ambao watakaokataa kwa mwaka huu.
Iwe kwa mwaka huu atakayekataa kutangaza sera yake kwa nitafanya nini, nitafanya hiki kama anavyotuahidi, kama alivyozoea kutuahidi. Na sasa hivi ninavyokuambia Watanzania wameshaamka. Ndio maana nikakwambia kwa elimu, hakuna asiyekuwa na elimu.
Sasa
Kwa sababu wakianza kujinadi pale, wakianza kuulizwa maswali, wakishindwa kujibu yale maswali au walikuwa na kosa, wajitoe katika kugombea urais.
Okay, kaka kule nyuma.
Mimi nadhani kwamba kama mgombea amekataa kuhudhuria kwenye mdahalo au kwa namna moja au nyingine, basi mwananchi wa kawaida mwenyewe ajue tu kwamba huyu mgombea hatufai. Kama ameshindwa kuhudhuria kwenye midahalo yetu na kumuuliza maswali, kutupa nafasi ya sisi wananchi kumuuliza maswali, hajatokea, basi hana sababu ya sisi wananchi kumpigia kura.
Lakini kitu kimoja, kuna watu wengine wazuri sana katika kujibu maswali, lakini si wazuri katika utendaji. Tumeona mambo mengi sana kwenye kujibu maswali. Hata umpe milioni 1 na kujibu safi kabisa, lakini kibaya katika utekelezaji. Je, atafanya utekelezaji kama sisi tunavyotaka? Atakujibu vizuri, mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, kwa sababu kuna watu wana kabisa anagombania sasa hivi, kashajua kuna midaharo. Kwa hiyo anatengenezewa kasika figa, leo utazungumza ukikoje hivi, utazungumza hivi, mtu ana kremu.
Kwa mfano, piga picha, tupo katika huo mdahalo na wamekaa wagombea 8 wa vyama tofauti.
tupo kwenye pozi sasa, hiyo labda ndo sisi.
Ungependa kuuliza maswali gani? Umepewa nafasi. Ungependa kuuliza swali gani kwa mgombea wa kwanza
Kama rais nitamuuliza, utatufanyia nini?
kama mgombea wa urais?
Wewe kama mgombea wa urais utatufanyia nini wananchi?
Tamuuliza jinsi utendaji wake wa kazi, labda mfano alikuwa kiongozi nyadhifa mbalimbali, halafu nitamuuliza je, utatenda vipi hiyo kazi ya urais au utatufanyia nini wewe?
Okay. Kaka pale.
Mimi ningependa kuuliza masuala ya uchumi kwamba nchi yetu kama dola kila siku inazidi kupanda juu. Kwa hiyo ningeuliza kwamba uchumi wetu utaupeleka vipi? Maana viwanda vingi ambavyo vilikuwa vinazalisha vitu katika nchi yetu vimekufa vyote, vinabinafsishwa, inakuwaje hivi? Kwa hiyo mfano kama soko la Tanzanite, Tanzania ndio pekee inatoa, lakini leo Tanzanite nini tuseme wa Kenya na wa India ndio wanaongoza duniani kwa kuuza Tanzanite wakati inatoka kwetu.
Yeah?
Kwa hiyo ningeuliza swali kama hilo kwamba
Utafanyaje?
Mi pia ningemuuliza swala la uchumi, kwa sababu uchumi wetu kadri tunavyoenda mbele, kadri miaka inavyozidi kwenda, kadri kiongozi huyu anavyokuja, ndo kadri uchumi unavyozidi kushuka.
Ungependa kuuliza swali gani kutokana na hiyo uchumi sasa?
Tunaona kwamba Tanzania tuna vitu vingi, yaani Tanzania sio maskini, yaani tunasemekana kwamba Tanzania ni nchi maskini, ila Tanzania sio nchi maskini. Tukiangalia kwamba tuna maziwa makubwa kushinda maziwa mengine yote, tuna ziwa kubwa Afrika kushinda maziwa mengine. Tukiangalia kwamba tuna Tanzanite Tanzania, nchi nyingine kote hamna.
Maliasili tumejaa.
Maliasili, mbuga kibao, lakini Tanzania still inashuka chini kwa uchumi.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa hiyo yeye ataikuzaje?
Ye ataifanyaje uchumi upande, uchumi wa Tanzania upande?
Mimi nitamuuliza swali moja tu, unafuata nini Ikulu?
Ah, ya kwako kali.
Unafata nini Ikulu eh? Kaka pale.
Mi ndaanza kuuliza swali hususan swala kwa upande wa kilimo kwamba ni mikakati gani atakayoifanya ili kuboresha kilimo cha Tanzania.
Kilimo kwanza.
Yeah. Alafu pili ni mikakati hususan swala la ulinzi na usalama. Ni njia gani atakazozitumia kuhakikisha nchi inakuwa salama hasa matukio haya ya ugaidi yanayoendelea. Ni hicho tu.
Natumaini mmewasikia wajumbe wetu wameongea mambo mengi na wametoa maswali yao. Kuna mtu katoa swali la uchumi, kuna mwingine katoa swali la ajira, mwingine katoa swali la kilimo, kwa upande wa kilimo na security. Kuna mama mmoja kasema, kauliza swali, yani kama kaya sum up, kayaunganisha yote, unafuata nini Ikulu?
Aka yo, kuna dada naye akasemaje? Akasema tuna maziwa mengi sana hapa Tanzania. Kusikia tuna maziwa mengi, nikasema anataja Masaini maziwa ya ng'ombe, nikafurahi, kumbe ni maziwa haya ya maji.
Nilijua tunapoelekea huko, yani ndio maana nikaa nasema, yani roho yangu ilikuwa inafanya hivi, nilijua.
Yakanikatisha sana tamaa.
Kwa upande wa Facebook, Masai, kitu gani kinaendelea?
Nawaambia jamani, kwa upande wa Facebook sasa hivi unaweza kuendelea kutoa hoja yako pale, just now now, ingia uendelee kuendelea na sisi pale.
Ni kweli, just now ni kweli.